Ndio tuendelee na somo na leo tusome tutume signal. Yaani sio tutume signal, nataka tutumie entry au tuchukue data ambazo zimeingizwa kwenye entry au kwenye input. Njoo tuweke kodi ambazo zitaruhusu kuchukua entry. Kwa hiyo nitafungua variable ni GTK widget, ni pointer. Nitaita nini? Of course hapa nitahitaji window, nitaita app, kisha nitahitaji box kwa sababu hapa nitakuwa na button mbili na hii window ya app haitachukua isipokuwa button moja sababu ni container. Okay, nitaita box. Take care, tumesema usisahau pointer au usisahau alama nyota kimaanisha ni pointer. Na mwisho nitaweka nini? Nitahitaji button, nitahitaji entry. Entry ina maana ni input. Pia na mimi nasahau nyota. Na mwisho kabisa tutaweka button. Kwa tutakuwa na button. Tunataka nini? Tunataka button inapoprintiwa, button inapobonyezwa, yale maneno ambayo yapo kwenye input tuyatumie, ima tuyaprint au tuyafanye nini. Ila si leo utaprint kwa mwenyewe utakukulika kufanya vitu mbalimbali. Okay. Mimi nitamwambia hii app sawa sawa kama kawaida ni GTK. Hii ni GTK window, ni GTK window top level, na itakuja nini? Button ni box. Itakuwa ni GTK box new, ambapo hii tulisema ina kitu kinaitwa GTK orientation. Kwa hiyo itaandika GTK orientation, GTK orientation vertical, sitatumia horizontal kawaida, kimapana. Au kisha nitafungua entry. Kwa entry na yenyewe pia ni GTK. Hapa naifanya nini hapa? Kwa maana yake ni box. Hii ni box sawa hiyo. Kisha nitafungua entry ambayo hii ni input, pia na yenyewe itakuwa ni GTK entry new. Hii ni void, haina kitu. Okay. Njoo tuadd vikorokoro kwenye container. Kwa nitaambia GTK container, hapa nitaadi box kwenye window. So mpaka hapo window ipo, mpaka hapa window ipo hapa. Tukiprint hapa kuna parameter ya pili tumeiacha ambayo ni space. Ni si space yote, mwambie 0. Kwa maana yake ukirani hivi sasa utakuta kuna nini? Kuna window imekuja. Okay, njoo sasa tuiongezee vikorokoro. GTK container at nini? GTK container app. Kwenye app atuadie box. Sasa box inabeba vitu zaidi ya kimoja, alafu baadaye tu pack vitu kwenye box. Kwa hapa nitaambia GTK box pack start. Tumesema kusema start maana yake una pack mwanzo wa box. Huko kuna vitu hivi hapo, kuna jina lake, alafu kuna unachotaka kukipack, alafu kuna expand, kuna fill na padding. Tumeshaongelea kwa vikorokoro, si ndio? Okay, hapa nataka ni add nini? Nataka ni add entry kwenye box. Kwa nitaambia GTK box nini? Hapa ni box. Kwenye box nataka ni add kitu. Kwa box nataka ni add nini? Nataka ni add entry. Kuna expand? No. Kwa hakuna expand, nitaambia no. No. Na mwisho kwenye border, mimi naita border, ita unavyojua mwenyewe. Siweki border, kwa pia hadi mwisho nitaambia no. Okay, nini inakuja? Bado button, nitaambia GTK box pack tena itakuwa start vile vile, sitaki iwe mbali. Pack start GTK box, GTK box. Hii ni box, nataka ni ongeze juu yake. Kama unaona kizunguzungu inamaanisha hujui coding. Jaza fomu ndio uimarike. Alafu basic ni bure. Kwani usijaribu? Jaza fomu, mwambie nataka programming. Sasa hivi kuna offer bei rahisi. Okay, nitamwambia nimeweka box, nataka niweke nini? Sasa hivi nataka niweke button. Button. Kuna space, itanuke, nanuke. Yeah, acha itanuke. Kwa nitaambia iache ifanye expand na ifanye fill na mwisho space. Tuhitaji space, taangalia baada ya kuna nitaangalia kama nahitaji space au tuhitaji. Okay, tumemaliza hivyo. Tumesema ukiweka entry inakuja kinyume kinyume, si ndio? Kwa maana yake hapa ili tuone vizuri, mwambie tuweke vertical hapa. Kwa tutamwambia tuweke vertical. Tunataka iwe vertical ili tuone vizuri.
Okay, kwa sasa picha ya program yetu tumeifanyaje? Okay, mimi nitafungua paint pap, itakuwa hivi. Kwa hapa kuna button moja tu, na juu yake patakuwa hapa na input. Kwa hapa patakuwa na input, kutakuwa na input na button. Yaani kwa hivyo simple, ndio? Nikibonyeza hapa nataka kilichokuwa hapa kinachoandikwa hapa kiprintiwe kwenye clipboard. Njoo tuendelee. Hapa ili iwe na mazingira mandhari nzuri, lazima tuiwekee GTK window, tuiwekee size. Hapa tutaambia GTK window default size, GTK window 5 kwa 450. Kwa ukubwa wa program itakuwa ni huo. Ili tuone vizuri. Okay. Tuirun sasa hivi. Nini kimetokea? Okay, kuna button tujiweka hapa. Ambie button. So sawa. GTK button. Ndio. Nataka iwe with label, iwe na kichwa cha habari. With label itakuwa labda print, tutamwambia print. Tutaita print kwa kitakachobonyezwa hapo kitaprintiwa. Au utakuta hapa tumepata entry, nasema kuandikia kwa nitaandika kwa mfano Tanzania, lakini hapa niki print hamna kinachoendelea. Umeona kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna link. Njoo tuweke link. Okay, ili uruhusu kuprint hapa kuna sheria tofauti kidogo. Ili uruhusu kuprint kuna sheria tofauti kidogo. Natakiwa utengeneze G signal, lakini pili uweke function. Njoo tuweke function ambayo tutaiprintia, tutatumia kuprint. Tutaambia hii ni int ya kawaida. Tutaambia labda mniite nini? Angalau usitumie jina ambalo lipo ndani ya variable humu za juu zitangulia. Hapa kuna jina la print, kwa hapa tutaambia print. Kitu tunataka sisi ni kwamba kinachoandikwa kwenye entry ndio kiprintiwe. Kwa hapo tutaweka kodi zingine. Tutaandika GTK kama kawaida, GTK widget. Utafungua variable. Hii ni variable tunasema ni default, ite widget hivyo hivyo, haina kesi. Kisha utafungua g pointer. Hii g pointer ndio ambayo itapokea kodi, itachukua signal kuingiza kwenye entry kuleta kwenye function yako ili itekelezwe. Kwa hapa nitaambia hapa kuna variable inaitwa data automatically. Humu ndani tutatumia nini? Tutatumia kama kawaida. Unataka kufanya, nataka kuprint, si ndio? Kawaida andika print. Ni printf, si ndio? Printf nini? Asilimia kama kawaida, yani kodi ni zile zile. Ndio uzuri wa kusoma GTK na C, kwa sababu C GTK imetengenezwa na C na wewe pia unasoma C, kwa kodi ni zile zile. Kuna tofauti yote. Kwa hapa tuambia C kitu gani? Kuna kodi inaitwa GTK entry get text. GTK entry get text, ambapo kwa hapa text yenyewe iko wapi? Ipo kwenye data. Hii ndio kodi yetu ambayo tutaitumia. Okay, kabla sijaandika data maana nitafanya nini? Hapo inabidi uweke jina, lakini unaruhusiwa kufanya nini? Kufanya tunaita casting. Acha tufanye casting ili tusipate error. Kwa nitaambia GTK tena, GTK entry, kisha nitaweka kwenye bano hiyo data. Kwa itakuwa hivyo. Kwa nimwambia data zilizokuwa humo asiprint. Nini kinachofuata? Njoo tuunganishe, njoo tengeneze G signal, tuunganishe hii code na program. Taambia G signal connect nini? GTK. Hapa itakuwa ni button. Kwa GTK button, kwa sababu sasa nataka tuunganishe button ikibonyezwa ndio G signal ifanye kazi. Okay. Function gani ambayo nataka kuiunganisha? Yaani event gani nataka kuiunganisha kwenye button? Kwenye button Event yake ni click, kwa maana inaitwa clicked. Ndio nini? Yaani mtu anapobonyeza ile button. Nini cha kufanyika? Mwambie g callback nini? Andika neno lako la pale, ile function yako uliandika huku. Yaani mtu anapobonyeza itekeleze hii function inaitwa print. Kwa hapa nitaambia print. Hapa tulisema kuna nil, no, sasa hivi sio nil kwa sababu nataka kinachoingia kwenye entry tukichukue, kwa maana tutaweka variable hapa ya entry, kwa nitaambia entry. Nadhani masomo function tumeyasoma, si ndio? Kama function na parameter, maana yake variable ndio inatuma data kwenye nini? Kwenye parameter, ambapo parameter yenyewe hapa itakuwa ni data. Njoo tu run. Maana yake tunakusudia hapa, tunatarajia kuwa tukirun program yetu sasa hivi itakuwa na uwezo kufanyaje? Wa kuprint. Okay, acha niandike labda test. No, taandika nk. Utakuta kaandika nk, umeona? Taandika sijui, andika unachokitaka. Shangazi kaprint, ndio. Mwingine ananiambia sasa mbona hakuna space? Wewe ndio unaweka space kwa sababu wewe ndio unatengeneza program. Kwa sababu hapo ulivyomwambia hapo umeweka space hiyo, tujaweka space, kwa weka space. Upo eh? Na kama unataka ashuke chini maana yake weka backslash n. Bila shaka wewe ndio mtengenezaji hapo. Kwa mimi nitaweka space nk Katuma, unaona kapiga space ndio, from Katuma Tanzania. Na ilikuwa sio lazima niweke space, maana hata wewe ungeanza kuandika kwa space pia ingefanyaje? Ingepiga space. Somo la leo limeisha hapa. Maana hapa sisi tumesoma namna gani unatuma signal kutoka kwenye input kuingia kwenye console. Mwingine ataniambia kuna faida gani? Of course faida yake kubwa. Wewe kama ni programming utaelewa. Kwa sababu hii kodi hapa hii ndio inakuruhusu au utapata mwanya wa kucheza na kitu ambacho kinaingizwa hapa. Utakuja kujua kuna faida gani zaidi huko mbele tutakapokuwa tunatengeneza program mbalimbali kupitia kodi hizi ambazo leo tumezisoma. Tunarejea fanya mazoezi ili uimarike zaidi, na kama unaona kizunguzungu inamaanisha bado hujafanyaje, hujaimarika. Rudia masomo yaliyopita, hakikisha unatekeleza kila somo kwa mazoezi. Okay, twende kwenye test. Tumesoma vitu vingi, si ndio, kwenye coding. Najua una vitu vingi umesoma. Mimi sikwambii umesoma nini na nini. Nataka hivi test sasa hivi ni hapa. Mtu hapa akiandika Google, hili neno Google badala ya kuprintiwa hapa, no, tunataka researchiwe, yani kompyuta ifungue Google. Kazi eti tukukulike. Asanteni.